بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، tukiendelea na darsa zetu katika ilmu ya aqida, na kwa sasa tunasoma risala hii Usulu Sunna lilimami Ahmad rahimahullahu ta'ala. Leo anazungumzia almuallif rahimahullahu ta'ala mas'alatu almizan, mas'ala ya mizan, wal imanu bil mizani yawm al-qiyamah dakhilun ضمن الإيمان باليوم الآخر. Na kuiamini mizani, kipimo ambacho kitawekwa huko siku ya kiyama. Kuliamini jambo hili kunaingia katika sehemu ya kuamini siku ya mwisho, na kuamini siku ya mwisho ni moja katika nguzo zile sita za imani. Kwa hivyo leo alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ameanza kuzungumzia jambo la almizan. Kadhalika yatafuata mambo mengine kadhaa ambayo yote yanahusu matukio yatakayotokea siku ya kiyama, yaumul hisab, ambayo ndiyo siku ya hisabu. Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ni ile siku ambayo watasimama watu wote, min awalihim ila akhirihim, kutoka mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, watasimama kwa Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, wakisubiria hukumu zao. Fayaqulu Sheikh rahimahullah, wal imanu bil mizani yawm al qiyamah kama jaa yuzanu al abdu yawm al qiyamati fala yazinu janaha ba'udatin وتوزن أعمال العباد كما جاء في الأثر، والإيمان به والتصديق به والإعراض عمن رد ذلك وترك مجادلته إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. أنا سيما الإمام أحمد رحمه الله في أصول السنة والإيمان بالميزان، na katika misingi ya sunna, misingi ya itikadi ni jambo hili, wal imanu bil mizani, na imani ya kuiamini mizani, wal imanu bil mizani, na imani ya kuamini mizani, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Jambo hili ni katika misingi ya itikadi inda ahli sunnati wal jamaa, na ni jambo ambalo wanaliamini ahlu sunna, na ni sehemu ya kuamini akhira, kwamba akhira ipo na huko akhira kuna matukio mbalimbali yatatuka. Miongoni mwa hayo matukio ni hili la mizani. Na mizani hapa kama wanavyosema ulama ni almizanu alhaqiqiyu, hii ni mizani ya hakika. Umekuja wasifu wake katika sunna, lahu kiffatan, mizani hii ina vibebea viwili, upande huu panawekwa kitu na upande huu. Lahu kiffatan, una vibebea viwili, ina vibebea viwili hiyo mizani. Walahu lisan, na pia ina kisoma mizani, ina kitu ambacho kinaonyesha uzito umezidi huku au umezidi huku. Kwa hivyo ni mizani ya hakika kwa wasifu huu aliotoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahlu sunna wanaamini hilo, kama jaa, kama ilivyokuja Na mambo ya mizani yamekuja kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, kama jaa, kama ilivyokuja, yani jambo la mizani, fil Qur'ani was Sunna, kwenye Qur'ani na katika Sunna. Na hapa anataja baadhi ya ahadith za kuthibitisha mizani. Anasema kama jaa, kama ilivyokuja, ay fil hadith, yuzanu al-abdu, atapimwa mja, yauma al-qiyama, siku ya kiyama, fala yazinu, hatopata uzito, fala yazinu janaha ba'udha, ay la yathqulu, hatopata uzito wa ubawa wa mbu, kama jaa fi alhadith. Na Imam Ahmad ameitaja hadithi hapa kwa maana, wal hadithu inda al-Bukhari, na hadithi hii imethibiti katika Sahih al-Bukhari hadithi nambari 4739, kwamba ataletwa mtu siku ya kiyama, yuta birrajuli alazim, na imekuja as-samin, ataletwa mtu siku ya kiyama, mtu mkubwa, mtu mnene, fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, lakini hato kuwa na uzito kwa Allah wa ubawa wa mbu. Ni mtu mwepesi kadri yake, pamoja na kwamba umbile lake ni kubwa, na ni alama kwamba huyu ni mtu muovu, hana uzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaitaja hadithi hiyo aliyoitaja Imam al-Bukhari rahimahullah, lakini pia hadithi hii imetajwa na Imam Muslim, hadithi nambari 2785. Pia akagusia jambo nyingine, watuzanu a'malul ibadi kama jaa fil athari, na yatapimwa, watuzanu a'malul ibadi, na yatapimwa matendo ya waja, kama jaa fil athari, kama lilivyokuja hilo katika athari, katika mapokeo. Wa hadha thabitun, na hili limethibiti kupimwa a'mali kama tutavyoona. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kwenye masala haya ya mizani ametaja vitu viwili hapa. Baada ya kuthibitisha imani ya kuamini mizani siku ya kiyama, akataja vile ambavyo vitapimwa kwa mujibu wa dalili zilivyokuja. Cha kwanza alichokitaja ni kupimwa mtu, mtu mwenyewe atapimwa. Akasema yuzanul abdu yawm alqiyama, na dalili zimeashiria kweli watu watapimwa. Cha pili ambacho amekitaja al-a'mal, ni kupimwa matendo ambayo tunayafanya, min salatin wa qira'ati al-Qur'an wa dhikrin ila ghairi dhalika, katika swala, kisomo cha Qur'ani, adhkari na mfano wa haya katika a'malu saliha. Kadhalika yale matendo mabaya tunayoyafanya yatapimwa matendo, na hili limethibiti kama tutakavyoliona. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala amefupizika na kutaja hayo mawili, lakini kuna kitu kingine pia hupimwa, na haya tumeyasoma katika Allamia. Wabaqiya mizanu sijillat, na pia yatapimwa yale madaftari, mabuku ambayo yameandika matendo yetu, min alhasanati wasayiat, ni mamoja ni katika matendo mema au mabaya, madaftari yale ya kudhibiti matendo pia yatapimwa. Swala mizani halina shaka kuthibiti kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza kwenye Qur'ani kwenye aya mbalimbali. Mfano katika suratul Anbiya aya 47, qala Allah ta'ala ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Allah kwenye aya hii anasema Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tutaziweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama, zitawekwa mizani. Fala tudhlamu nafsun shay'a, Allah anasema na haitodhulumiwa nafsi kitu chochote. Watu watahukumiwa kwa uadilifu na watu watapimwa kwa yale ambayo wameyafanya, bali hata kitu kidogo kabisa kitaletwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupimwa. Hata kile ambacho ulikidharau wewe katika jambo jema, pengine dogo, wala hulikumbuki, ulifanya ukaenda zako, litaletwa siku hiyo. Au kuna kosa dogo tu ukalidharau, hukulitilia maanani, utaliona siku hiyo, litaletwa. Allah anasema wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ijapokuwa litakuwa jambo lina uzito wa punje ya khardal, punje ndogo kabisa kuliko albur, ni ndogo kuliko hata ngano, ni ndogo kuliko al-urz, ndogo kuliko punje ya mchele. Khardal ni katika aina za nafaka zenye vipunje vidogo vidogo kama mnavyoona punje za ulezi, makamu yake. Anasema Allah, wa in kana mithqala habatin min khardalin, na hata kama tendo la mtu litakuwa na uzito wa punje ya khardal, kijipunje kidogo, ataina biha, tutakileta kipunje hicho, kitahudhurishwa pale. Anasema Allah, wakafa bina hasibin, na imetosha kwetu sisi kuwa ndio wenye kuhesabu. Mwenye kuhesabu hesabu hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna wizi hapo wala hakuna ghishi. Mwenye kuhesabu haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, pana hesabu gani itapotea hapo? Hesabu zenu za ulimwengu zimejaa ghishi. Kamtafuta mtu akabambanya bambanya hesabu hapo, ukaonekana wewe ndio unadai, kumbe unadaiwa. Hesabu zimepikwa. Na jamaa yangu muhasibu, ngoja nimlete hapo, atafanya mambo. Hesabu zinapindishwa, vipenyo vinageuzwa, unaonekana unadaiwa wewe sasa. Hakuna mambo yao, mambo yao huko hakuna. Allah ndiye mwenye kusimamia hesabu hizi. Kwenye aya nyingine katika sura Al-A'raf Allah anasema wal waznu yawma idhin al-haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Allah anasema wal waznu yawma idhin al-haqq, na uzani na mizani siku hiyo ni haki, siku ya kiyama. Faman thaqulat mawazinuhu, na yule ambaye zitakuwa nzito mizani zake, mizani za mambo mema zitakuwa nzito, faulaika humul muflihun, na hao ndio ambao wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake, hana kitu, mema yamekuwa mepesi, maovu yamekuwa mazito, maovu ni mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wamezitia kwenye hasara nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa yale ambayo walikuwa katika aya zetu wanafanya dhulma. Watajuta hawa watu waovu. Hizi ayat zimethibitisha mambo ya mizani. Kadhalika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, عند الإمام الترمذي والحديث حسن، حديث حسن. Anas ibn Malik kijakazi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtumishi wake, alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakulu Anas, sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yashfa'a li yawm al-qiyamah, mimi nilimuomba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniombee mimi, anifanyie uombezi kwa Allah siku ya kiyama. Mtume akamkubalia, akamwambia ana fa'ilun, Mimi nitalifanya hilo kwa ajili yako ya Anas. Angalia wema waliotangulia wamepata kheri hao. Anas ibn Malik anamwambia Mtume alayhi salam, fa aina atlubuka ya Rasulullah, nitakutafuta wapi mimi huko kiyama, wapi nitakupata ili uniombee? Qala utlubni awwala ma tatlubuni ala sirat, nitafute Anas, sehemu ya kwanza ya kunitafuta kwenye sirat, kwenye daraja lile, kivuko ambacho watavuka watu pale, nitafute pale. Qultu, Anas yasema nikasema, fa in lam alqak, nisipokupata hapo ya Rasulullah. Qala fatlubni inda almizan, basi nitafute kwenye mizani. Almizanu haq, mizani ni haq. Hadithi imeendelea. Sasa katika jambo la mizani kama tulivyosoma, nitarudia kwa haraka haraka kama kuwakumbusha. Malladhi yuzanu, ni kipi ambacho kinapimwa? Alimamu Ahmad ametaja viwili katika vinavyopimwa ni al-a'malu nafsuha, ni matendo yenyewe yanapimwa. Fatujassamu af'alu al-ibadi wa tudau fil mizan. Wanasema ahlul ilm, matendo haya yatafanywa kama kiwiliwili hivi. Hizi a'mal tunazofanya, dhikri, kusoma Qur'ani, a'mali zitafanywa kama ni kitu, alafu kitawekwa katika mizani. Na haya ameyataja Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala akinukuu an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na imethibiti hiyo kwa Ibn Abbas kwamba matendo yatapimwa, yatafanywa tajsim kama vile ni kitu hivi chenye mwili, kisha yakapimwa. Na kuna hadithi nyingi zenye kuashiria hilo. Miongoni mwa hizo ni hadithi wa Abi Huraira inda al-Bukhari, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalimatani habibatani ila ar-Rahman khafifatani ala al-lisani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Mfano hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kalimatani habibatani ila ar-Rahman, maneno mawili yanapendeza maneno mawili hayo kwa Allah mwingi wa rahma, ni mepesi mawili hayo katika ulimi, mepesi kuyatamka. Thaqilatani fil mizan, lakini ni mazito hayo maneno mawili hayo kwenye mizani. Mtume akayataja subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Dhikr, adhkari hizi, uradi huu kwa hiyo kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hayo tu maneno haya mawili yanapendwa na Allah, mepesi katika ulimi, yana uzito katika mizani. Kwa hivyo a'mal tuzan, matendo hupimwa. Kadhalika tumesema katika venye kupima ni sahaif al-a'mal, madaftari yale amal yanapimwa pia. Al-Imamu At-Tirmidhi katika Al-Jami' as-Saghir ametaja riwaya, na Sheikh Al-Albani ameisahihisha riwaya hii katika silsila sahiha, hadithi nambari 135. Hadithi ndefu inazungumzia mambo ya mabuku, mafaili yale, mafaili ya amali zetu, kwamba nayo yatapimwa. Ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Anaeleza Abdullah ibn Amr ibn al-As, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sayu'ta birrajuli min ummati, ataletwa mtu katika umma wangu, hiyo ni siku ya kiyama, ala ruusi alkhalaik, mbele ya kadamnasi ya watu, ataletwa mbele za watu. Fayunsharu lahu 99 sijillan, kisha yatafunguliwa kwake yeye, yataanikwa pale, yatawekwa wazi mafaili 99. Kullu sijillin madda albasar, kila buku lake ni kitambo cha kuona jicho.
Ukubwa wake ni pale ambapo uoni wa jicho lako unaishia, mafaili makubwa kweli kweli. Thumma yuqal, kisha patasemwa akiambiwa yule mtu mwenye madaftari yale, atunkiru min hadha shay'an, unapinga katika haya chochote? Kuna chochote unakipinga kwa maana si yako haya, umesingiziwa? Adhalamaka katabati alhafidhun, je, wamekudhulumu waandishi wangu wenye kuhifadhi haya? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mwanadamu tumempa msimamizi wake, anatembea naye katika shingo yake akiandika shari na kheri. Bali baadhi ya adilla zimewataja kwa majina raqibun wa atid, kuna wakuliani na wakushotoni. Baadhi ya mufassirini wasema ni malaika mmoja mwenye majina mawili, wengine wasema ni wawili. Ala kulli hal, yanahifadhiwa. Kuna kitabu maalum. Allah anasema wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea yeye huyu mwanadamu siku ya kiyama daftari, atalikuta pale limefunguliwa. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma daftari lako, itatosha kwamba wewe ujihukumu mwenyewe leo. Na Qur'ani imeelezea pana watu watastaajabu, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Kina nini hichi kitabu? Kitabu gani hichi ya Ilahi? Hakijawacha dogo wala kubwa, pia limethibitiwa, kimelithibiti hata hili pia. Mtu anashangaa, nilimng'onga tu pale bwana, nikamramba kisogo, kumbe lipo. Nilisunya tu pale kwa kumdharau, kumbe pia lipo. Watayakuta yale waliyofanya yamehudhurishwa. Sasa huyu anaambiwa na Allah kupitia hadithi hii, umedhulumiwa na waandishi wangu. Qala la ya Rab, anasema hapana Mola wangu, hawajanidhulumu. Mtu huyu amekata tamaa, kama anavyoeleza Mtume alayhi salam, hadithi ndefu. Amekata tamaa, anaona mimi ninaangamia sasa. Fayaqulu Rabb, atasema Allah mlezi, bala inna laka indana hasanatun wahida, hapana, sivyo hivyo, usikate tamaa, hakika wewe unalo kwetu sisi jema moja. La dhulma alayka alyawm, hakuna dhulma juu yako leo, hutodhulumiwa, jema unalo. Fayukhraju lahu bitaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hadithul bitaqa inasema hivyo. Kitatolewa kitambulisho, kikadi, ID, kitatolewa kikadi, kuna ndani ya hicho kikadi pameandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fayaqul, patasema ahdhiruhu, mleteni huyo mja wangu. Huyu mja ameshakata tamaa. Fayaqul, atasema ya Rab, ma hadhihi albitaqa, ma hadhihi sijillat, kina kazi gani basi hichi kitambulisho na huu mrundo wa mafaili haya ya madhambi haya, kitaniokoaje hichi? Kitafanya kazi gani kitambulisho hiki mbele ya balaa hili? Fayaqul innaka la tudhlam, wewe hutodhulumiwa. Fatudau sijillatu fi kiffa, yatawekwa mafaili mabuku yale kwenye ubebea mmoja wa mizani. Walbitaqatu fi kiffatin, na itawekwa kitambulisho kile kikadi kwenye kibebea kingine. Qal, Mtume anasema fatashat as-sijillatu wa thaqulat al-bitaqa, yatakuwa mepesi yale mafaili mabuku yatakuwa mepesi na kitakuwa kizito, itakuwa nzito ile bitaqa. Qal, akasema Mtume, wala yathqulu ma'a ismi Allahi ta'ala shay'un, na wala hakiwi kizito Pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Yaonyesha huyu mtu alikuwa mkweli kwenye shahada yake ya la ilaha illa Allah. Na kwa wale wenye kusoma ile khilafu ya wanawachuoni juu ya takfiru tariku sala, Sheikh Albani ameishikilia kweli kweli hadithi hii. Kwa sababu katika baadhi ya riwaya zake imetaja ataletwa mtu lam ya'mal khairan qat, sio mahala pake hapa. Lakini wanawachuoni wanaeleza kwamba hii shahadatu an la ilaha illa Allah ni ile ambayo imetimia yale masharti yake, yale masharti saba yale tutakuja kuyasoma. Alhasili, ushahidi ninaotaka hapa ni kuonyesha kwamba madaftari pia yanafanyaje, yanapimwa. Kadhalika katika ambao vinapimwa ni al-amilu nafsuhu, tulisoma ni yule amil, mtu mwenyewe atapimwa. Ushahidi ni hadithi ambayo ameitaja Imam Ahmad kwamba ataletwa mtu fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, hana uzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa bawa la nini, uzito wa bawa la mbu hana, mwepesi kwa sababu ya uovu. Lakini pia pamethibiti ile hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, tumeshaisoma hapa mara kadhaa, kwamba Abdullah bin Mas'ud alipopanda katika udi al-Arak, ule mti wa mswaki, walipokuwa safarini, akichuma mswaki ukaja upepo ukavuma, nguo yake ikafunuka, ikaonekana mihundi yake, ugoko wa Abdullah bin Mas'ud mwembamba. Faja'ala an-nasu yataajabun min diqqati saqaihi, ikawa watu katika masahaba wanastaajabu ule mwembamba wa mihundi yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi huma fil mizani athqalu min Uhud, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, hiyo mihundi miwili ya Abdullah bin Mas'ud ambao membamba mnaishangaa ni mizito zaidi kwa Allah kuliko mlima Uhud. Adhim. Watu wabora kama hawa wakitembea ardhini. Hii ni ushahidi kwamba watu pia wanapimwa. Kwa hivyo Imam Ahmad katika matini ametaja kupimwa mja, na hilo limethibiti, na ametaja kupimwa a'mal ambalo hakulitaja kupimwa nini, sijillat. Tulijazia hapa. Baada ya kuyasema hayo, qala rahimahullah, tunaamini sisi mizani na yale yaliyokuja, wal imanu bihi, na kuyaamini hayo, ay alladhi jaa fil athar, hayo ambayo yamekuja kwenye athar. Wal imanu bihi, na kuyaamini hayo yaliyokuja katika nukuu, katika athar. Watasdiqu bihi, na kuyasadikisha mambo hayo. Wal-i'radu amman radda dhalik, na kumtupilia mbali na kumpuuza, amman radda dhalika, kuhusiana na yule ambaye amelikataa hilo. Wal-i'radu, na kupuuza au kupuuzia, amman radda dhalika, kuhusiana yule ambaye amelikataa hilo. Kama kuna mtu anakataa mizani, hamna bwana, nani alienda karudi? Wapumbavu wao wako wengi tu. Pumbavu kama hao na wapuuza. Sisi hatuna shaka na mambo yenye kuzungumzwa na Qur'ani na Sunna, hatuna shaka wala hatujaribu. Na mtu aliyeko hivyo mwenye mashaka mashaka hajawa muumini huyo. Waumini ni wale ambao hawana shaka na mambo ya ghaibu wanapoambiwa, na si lazima yaingie kwenye akili zao. Pana maajabu mangapi yamefanyika kwenye maumbile yako tu ya mwanadamu, yanaingia kwenye akili yako. Allah ameweza kuyafanya hayo unayoyaona, anashindwa na hayo mengine subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale watu wa kuleta mzaha mzaha, sisi hatushughuliki nayo. Wali'iradu, na kumpuuza na kutokumjali, bali kumuona ni mtu mjinga asiyejielewa.
Amma radda dhalika, na kumpuuza na kutokumjali yule ambaye amelikataa hilo. Wa tarku mujadalatihi, na kuacha kujadiliana naye. Almujadala ni kutupiana maneno, mkawa mnavutana, yeye anasema na wewe unasema, ndio mujadala. Watu wapuuzi kama hawa ambao hawakubali kusarenda katika dalili na kujisalimisha, achana nao. Kwa hivyo sisi tunaliamini hili, wala hatuna shaka, wala hatuhitaji maneno hayo kwamba nani kaenda akarudi kutuambia. Tunaamini Qur'an na Sunna zimeeleza hayo kwa uwazi kabisa, ni habari za yakini kabisa. Tayib, mambo haya ni marefu marefu, basi tatosha hapo, muda wetu umekwisha. Ataingia rahimahullahu ta'ala kwenye jambo jingine katika imani za kuamini akhira, ni watu kusemeshwa na Mola wao siku ya Kiyama. Utaulizwa huko na utajibu, hakuna mkalimani, hakuna mfasiri wa lugha, kila mtu atajieleza kwa lake. Haya yatafuatia, kisha yatakuja mambo ya al-haudh, mambo ya adhabu al-qabr na fitna za qabr, kisha mambo ya shafaa na mengineyo yanayofuatia, mambo ya Masihu Dajjal na mengineyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.